Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2023, Dominika ya tatu ya Majilio ya mwaka B wa Kanisa. Masomo yetu ni kama ifuatavyo. Somo la kwanza kutoka kitabu cha Nabii Isaya sura ya 61 aya ya kwanza hadi ya pili, aya ya 10 hadi ya 11. Somo la pili kutoka waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wathesalonike sura ya 5 aya ya 16 hadi ya 24, na Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya 6 hadi ya 8, aya ya 19 hadi ya 28. Karibuni tusikilize somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Yohane. Palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohane. Huyo alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyo hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Na huu ndio ushuhuda wake Yohane. Wayahudi walipotuma kwake makuhani na Walawi kutoka Yerusalemu ili wamuulize, wewe u nani? Naye alikiri wala hakukana. Alikiri kwamba mimi siye Kristo. Wakamuuliza, ni nini basi? U Eliya wewe? Akasema, mimi siye. Wewe u nabii yule? Akajibu, la. Basi wakamwambia, u nani? Tuwape majibu gani wale waliotupeleka? Wanenaje juu ya nafsi yako? Akasema, mimi ni sauti ya mtu aliaye nyikani, inyoosheni njia ya Bwana, kama vile alivyonena nabii Isaya. Nao wale waliotumwa walikuwa wametoka kwa Mafarisayo. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe si Kristo, wala Eliya, wala nabii yule? Yohane akawajibu akisema, mimi nabatiza na maji. Katikati yenu amesimama yeye msiyemjua ninyi. Ndiye yule ajaye nyuma yangu, ambaye mimi sistahili kuilegeza ginamu ya kiatu chake. Hayo yalifanyika huko Bethania, ng'ambo ya Yordani, alikokuwako Yohane akibatiza. Neno la Bwana. Wapendwa katika Kristo, masomo ya leo yanatualika kufurahi na kutafakari juu ya chimbuko la furaha yetu. Kwa nini leo tunaalikwa kufurahi? Tunaalikwa kufurahi kwa kuwa ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo u karibu, na furaha ya kweli kiini chake halisi ni Kristo. Kuanzia leo tarehe 17 mpaka tarehe 23 ya mwezi Disemba, Mama Kanisa ametupatia fursa ya kutafakari juu ya ujio wa kwanza wa Mwokozi na Mkombozi wetu hapa duniani kupitia kwa Bikira Maria, mama wa Mungu na mama yetu sote. Tunaalikwa kufurahi kwa kuwa Yesu Kristo anakuja kuleta thamani katika maisha yetu. Tunaalikwa kufurahi kwa sababu Yesu Kristo anakuja kutupatia ukweli wa wokovu na nidhamu yenye maadili vilivyobebwa katika neno lake kwa faida ya maisha yetu ya Kikristo. Yohane Mbatizaji alitumwa na Mungu ili atangaze ujio wa Masia ambaye ni mwana wa Mungu na mwanga wa kweli wa ulimwengu. Huyu Masia ajaye ni mkuu kuliko Yohane Mbatizaji, na hivyo astahili hata kuilegeza ginamu ya kiatu chake. Katika desturi ya Kiyahudi wa wakati ule, mtumishi alimngoja mwajiri wake mlangoni ili amfungue kamba za viatu, alafu amsafishe miguu yake, ndipo sasa aingie ndani ya nyumba.
Yohane Mbatizaji anaonyesha kwa unyenyekevu kuwa hana sifa hata ya kuwa mtumishi wa huyo anayekuja. Anakiri ukuu wa Yesu Kristo, mwana mpendwa sana wa Mungu. Nasi tunapaswa kwa imani thabiti na makini kutambua ukuu wa Yesu na kumkaribisha katika mioyo yetu iliyo chimbuko la matendo yetu. Wapendwa, sauti ya Yohane ni ya pekee kwa sababu imebeba ujumbe maalum unaotuhusu sisi sote. Leo duniani kuna sauti nyingi za kujenga na kubomoa, za kuvuruga imani na amani. Na hivyo tunaalikwa kuwa na sikio la kiimani ili tuweze kupambanua sauti mbalimbali, hatimaye tufuate ile ya kimungu, tupate furaha ya kweli na ya kudumu. Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFm, furaha ya kweli haitokani na vitu au watu, bali yatoka kwa Mungu. Mtakatifu Agustino analieleza hili vizuri kwamba mioyo yetu haitatulia mpaka itakapopumzika ndani ya Mungu. Furaha ya kudumu inatokana na toba ya kweli, yaani kuyanyoosha mapito ya Bwana kama vile alivyonena Nabii Isaya. Kuyanyoosha mapito ya Bwana maana yake ni kuyatimiza mapenzi ya Mungu yaletayo uokovu. Mapenzi ya Mungu yamewekwa wazi katika maandiko matakatifu, na hivyo tuyathamini, tuyasome kwa uchaji, tuyapokee kwa imani na kuyaishi kiaminifu. Wapendwa, Mungu mwingi wa huruma na upendo anamtuma Nabii Isaya kutangaza ujumbe wa furaha kwetu sote kwamba tutaokolewa katika taabu zetu, tutakombolewa kutoka utumwa wa dhambi kwa ujio wa Yesu Kristo ambaye ni mshinda dhambi na mauti. Taifa jipya litaundwa lenye furaha ya kudumu, lenye haki. Waliovunjika mioyo watatulizwa, mateka watatangaziwa uhuru wao, kama lielezavyo somo la kwanza. Kwa kuleta ujumbe wa matumaini, Nabii Isaya anatualika wote kuwa vyombo vya kuleta matumaini kwa wale wanaopitia changamoto maishani, ili wasikate tamaa. Kazi yetu sisi Wakristo wabatizwa ni kugeuza jangwa kuwa bustani kwa mawazo, maneno na matendo yetu ya kila siku yaliyo mema, na sio kugeuza bustani kuwa jangwa. Katika somo la pili tunafundishwa jinsi wote tunavyopaswa kuongojea ujio wa Yesu ambaye ndiye chimbuko la furaha yetu ya kweli. Tunapaswa kuongojea ujio wake kwa kukesha, yaani kwa kusali bila kukoma, kwa kuwaza, kupenda na kutenda mema, kwa kujitenga na ubaya na kwa kufanya toba ya kweli. Wapendwa, tusijidanganye kwamba bado kuna muda wa kutosha wa kufanya toba. Wakati wa toba ni sasa. Kusema kwamba bado kuna muda wa kutosha wa kufanya toba kumewagharimu wengi. Tujiandae vema ili tumpokee Kristo kwa furaha na kwa faida. Ujio wake ufungue ukurasa mpya wa tabia njema na mwenendo uliojaa utauwa. Hakika tukiyatimiza mapenzi ya Mungu, ushindi wa neema yake utadhihirika ndani yetu. Tutajengeka kiutu, kifikra, kitabia, kiimani na hatimaye tutapata furaha ya kudumu. Mungu ni mwaminifu na nyakati zote hutimiza ahadi zake. Tusiogope kuyatimiza mapenzi ya Mungu ili tupate furaha ya kweli, kwa kuwa neema ya Mungu inatutosha. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini, Bwana yu karibu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu Na Frateri Frank Albini Monorua kutoka Jimbo Kuu Katoliki la Arusha, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.